Marko sura ya 4 mstari wa 37 unasema, ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Mawimbi yakaanza kukipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Kama umesafiri kwenye bahari unaelewa hii ni hatari. Naye mwenyewe Yesu alikuwako katika shetri. Shetri ni sehemu ile ya chini ya meli, wengine wanaita deck. Amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Na kushukuru Mungu kwa ajili ya maneno yako katika jina la Yesu. Na watu wa Mungu tuseme amen. Tuseme amina. Ndugu zangu, maisha tutake tusitake, kuna wakati tunaweza tukapita kwenye mawimbi mazito. Na usikute hivi tunavyozungumza hapa, kuna baadhi yetu wanaimba, tunaruka, tunacheza, lakini ukweli kwenye ulimwengu fulani tunapita kwenye mawimbi mazito sana. Hawa wenzetu unaona, tunaambiwa ikatokea dhoruba ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kuzama. Sasa swala si kwamba kuna wakati tutapita kwenye mawimbi au hatupiti. Habari njema ni kwamba hata kama tutapita kwenye mawimbi, tuliyemwamini ni mtuliza dhoruba. Jamani, amina. Hakuna anayeelewa, mpigie huyu Yesu makofi makubwa sana. Sikiliza mstari wa 39 unasema, akaamka. Tutaona kwa nini alilala na nini. Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia, akasema nayo. Unajua, pamoja na teknolojia kubwa ya wenzetu wa magharibi walionayo, wanaweza wakagundua kwamba kutakuja dhoruba, lakini hawawezi kuizuia dhoruba. Inawasaidia tu kujiandaa, jamani, eneo hilo la ng'ombe tokeni, kuna upepo, kimbunga kitakuja. Halafu mimi nashangaa sana vile vimbunga vingi vina majina ya kike. Kweli kabisa, sijawahi kusikia mimi kimbunga Kaganga, kimbunga Dickson. Utasikia Katrina, nani kingine? Hidaya. Hata Hidaya alikuwemo. Akina mama, kwa kweli matokeo muandamano. Kwa nini wanavipa majina? Kwa hiyo wanaweza wakaelewa kuna mawimbi, lakini hawawezi kuzuia. Lakini yuko mmoja ambaye yeye ni muumbaji. Biblia inasema akaongea na mawimbi. Unajua bahari ikichafuka huwezi kuongea nayo, eh? Huwezi kuongea nayo my friend. Lakini Biblia inasema, Biblia yangu inaniambia hivi, akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Pana full stop pale. Haya maneno yanakuwa na maana. Upepo ukakoma koma, kukawa shwari, sio kidogo, kukawa shwari kubwa. Yesu akikuponya anakuponya kweli kweli, akikufungua anakufungua kweli kweli. Jamani, amina watu wa Bwana. Akikuinua anakuinua kweli. Waga afanyi nusu nusu, my friend. Hata watu hao wanaowasumbua kuwavunjia laana ni kwa sababu tu hamjuagi maandiko. Yaani unajua hao wanaowasafishia nyota hamjuagi tu. Ukweli huyu Yesu mliyemwamini sio tu anasafisha nyota, yeye ndiye aliyeumba nyota yako na ameishika mkononi mwako. Ukiwa kwa Yesu uko salama. Nasema hivi, uko salama. Hallelujah. Yesu sio tu ni mvunja laana, in fact yeye aliposulubiwa pale msalabani alifanyika laana Ili laana za mababu, sijui za mabibi, za ukoo, sijui za Kichaga, za Kihehe, za Kisukuma, za Kingoni, za Kimwera, za kabila lako, siku ile aliposema imekwisha, hiyo ilienda. Jamani, amina watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa, mpigie Mungu wetu makofi. Haya, kwa hiyo mawimbi yanaweza yakatokea, changamoto zinaweza zikatokea, lakini ashukuriwe Bwana, yeye uliyemwamini ni mtuliza dhoruba, yeye uliyemwamini ni mtuliza mawimbi, yeye uliyemwamini anaweza akasema na tatizo lako nyamaza, likasikia likanyamaza. Anaweza akauambia ugonjwa toka, ukasikia ukatoka. Kwa sababu hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Unaweza ukaondoa neno ukaweka Yesu na ukawa sawa sawa. Hapo mwanzo alikuwa kwa Yesu, naye Yesu alikuwa kwa Mungu, naye Yesu alikuwa Mungu. Pasipo Yesu hakuna chochote kilichofanyika. Akisema ugonjwa ondoka, lazima uondoke. Kuna anaelewa? Mtu mmoja aseme amina. Hebu sema amina, watu wa Bwana. Leo ninaona kuna watu wanafunguliwa hapa. Hapa kuna watu wanafunguliwa. Unachohitaji ni nini? Ni imani tu, yani sio kitu kingine. Ndio maana unaona hiki kisa kinaanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Anasema akaanza kufundisha tena kando ya bahari, wakamkusanyikia mkutano mkubwa mno, hata yeye akapanda chombo. Watu wakawa wengi pale kando ya bahari kiasi kwamba wakawa wanamsukuma. Akaamua akapanda juu ya boti, halafu akaendelea kufundisha. Alikuwa anafundisha nini? Ukisoma mstari wa 2 mpaka wa 34 kulikuwa na mfululizo wa mifano. Akawafundisha mambo mengi kwa mifano. Kwa Kiingereza anasema he taught them many things with the parables. Mifano, parables ni story ndogo ndogo, simulizi za kawaida ambazo watu walikuwa wanazijua, lakini ndani yake zilikuwa zimebeba ujumbe wa neno la Mungu. Alipokuwa anazungumza habari ya mbegu, walielewa kuhusu mbegu, lakini ndani yake mbegu ilibeba neno la Mungu. Jamani, amina watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amen. Neno la Mungu ni tamu. Nasema neno la Mungu ni tamu. Ndani yake ulibeba ujumbe. Sasa hatuna muda wa kutosha kwa sababu natamani tuombe. Mifano ile ilikuwa minne. Katika mifano hiyo minne, mitatu ilikuwa inazungumza juu ya mtu aliyekwenda kupanda mbegu. Asubuhi tukagusia nini maana ya mifano, lakini ngoja niende haraka. Na katika mifano hiyo mitatu ya mbegu, Yesu alilenga kufundisha nini? Ukisoma taratibu na kufuatilia unagundua alikuwa anafundisha umuhimu na nguvu ya imani na neno la Mungu katika kuujenga na kuueneza ufalme wa Mungu. Ndio maana hitimisho la mifano yake mstari wa 30 na 32 unasema hivi, akasema tulinganishe na nini ufalme wa Mungu? Yaani ni kama alikuwa anataka watu waelewe ufalme wa Mungu. Lakini kumbuka sisi angalau kidogo tumesoma soma Biblia, ukisema ufalme wa Mungu kuna idea fulani inakuja. Lakini hawa walikuwa wanasikia neno ufalme wa Mungu for the very first time, kwa mara ya kwanza, ufalme wa Mungu. Wamezoea ufalme wa duniani, ufalme wa Herode, ufalme wa Pontio Pilato, ufalme wa Nebukadneza, ufalme sijui wa nani. Sasa huyu anazungumzia the kingdom of God, ufalme wa Mungu. Wanasikia kwa mara ya kwanza. Na ndio maana Yesu anasema tuulinganishe na nini muelewe, au tuutie katika mfano gani? Ni kama punje. Anasema sasa akagundua kitu ambacho wao wanaweza wakaelewa, akasema ni kama punje ya haradali. Mimi na wewe, nani alishawahi kuiona punje ya haradali? Wewe umenizidi hata mimi, mimi sijawahi kuiona. Umeiona wapi? Zanzibar zipo?
Uliona wapi? Ulienda Israeli? Eh? Baadaye tuonane uniambie uliona wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wao walielewa. Yaani kwa sasa hivi wangesema ni ufananishe nini, ni kama punje ya mtama. Nani anaujua punje ya mtama? Wale mliozaliwa mjini hamjui mtama nyie, acheni bana hizo. Kwa hiyo unaona ghafla waliposema ufalme wa Mungu umefanana na punje ya haradali, wakaanza kuelewa. Unaona? Anasema ingawa ni ndogo sana hiyo punje, lakini ikipandwa inakuwa, inaongezeka, baadaye linakuwa lijiti likubwa. Baadaye anasema ya kwamba hata ndege wanatua kwenye huo mti mkubwa sana. Namkumbuka mzee wetu aliyekuja kuanzisha kanisa la Assemblies of God Zanzibar kwa mara ya kwanza, ametangulia, amelala na Bwana. Mimi nafahamu kwamba kanisa hili la Assemblies of God ambalo sasa hivi tuna makanisa zaidi ya 30 Zanzibar yote, na hili likiwa mojawapo, ilianza kwenye ukumbi wa nyumba ya mtu mmoja na mke wake. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Watu wakawa wanacheka, wanadharau, lakini Yesu anasema ufalme wa Mungu ni kama punje ya haradali, ukiipanda baadaye inaota linakuwa jiti kubwa. Sasa hivi na sisi angalau tumetua kwenye mti huu uitwao Tanzania Assemblies of God, kwa sababu kuna mtu hakuna leo. Mpigie Mungu wetu makofi ya shukurani. Mpigie Mungu wetu makofi. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Kama sio hiyo punje, ungekuja Zanzibar usingekutana na hili kabisa. Linaweza lisikusaidie sana, lakini linakusaidia kidogo, naamini. Jamani, amina. Kwa hiyo wakaelewa kwamba aha, kumbe imani swala sio udogo, but sustainability ya mbegu. Yaani ukiipanda ina, yani ni ule ukomavu, ung'ang'avu. Sijui nitumie lugha gani, natamani niongee kiee hapa. Ile ndio ile anaimbaga zaidi, hata majaribuni ng'ang'ana, wakikucheka wewe ng'ang'ana. Hivi ng'ang'ana ni lugha gani? Kiswahili? Kung'ang'ana, piga ua, wanakucheka wanakudharau, kumbe kapunje kaharadali kanaota. Wanasema yeye, angalia yule mlokole kanaota, kanaota, kanaota. Baada ya miaka mingi wanakufuatilia kwenye nyumba ya kupanga, wanakuta haupo, umehamia kwenye nyumba yako. Jamani, amina. Makofi kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Jamani, amina watu wa Bwana. Shikilia hiyo imani. Kwa hiyo kumbe somo kuu Yesu alikuwa anafundisha imani na neno la Mungu. Imani ya kweli, listen to me, lazima ijengwe kwenye neno la nini jamani? La Mungu. Mtu akikufundisha kitu na hakimo kwenye neno la Mungu, hiyo ni kitu kingine. Imani lazima ijengwe kwenye neno la Mungu. Ndio maana unaona anafundisha juu ya imani na mbegu. Mbegu ni neno, unaona, na anasema iwe kama punje ya haradali, imani inayong'ang'ana, imani ambayo unaamini leo, unaamini kesho, unaamini kesho kutwa, unaamini mtondogoo, watu wanakucheka unaamini, watu wanakudharau unaamini. Ni ile ambayo tulianza hapa tukajenga banda la makuti. Sitasahau siku moja nilikuwa hapa, unajua sisi tulifanya jambo la ajabu sana. Tulijenga ukuta kuzuia eneo, halafu tukawa tumeishiwa hela, tukajenga banda la makuti. Sasa jamaa wanapita huko hawanioni niko humu, wanasema katika watu wajinga duniani ni hawa walokole. Mimi nikatega sikio nisikize ujinga wetu. Anasema unaona hawa? Eti wamejenga ukuta wa tofali. Yaani kibinadamu si walikuwa sahihi? Wamejenga ukuta wa nini? Wa tofali. Halafu wameishia kujenga jengo la nini? La makuti. Yaani humu ilikuwa ni miti tumekandika pembeni. Lakini Nisikilize, wale tuliokuwa nao zamani, lile banda la makuti tuliliita nani? Yohana. Tulisema huyu ni Yohana, ni mtangulizi tu, kuna mwenyewe anakuja. Jamani, amina watu wa Bwana, amekuja hajaja? Mungu ana akili kuliko akili za wanadamu. Hekima ya Mungu ni ya juu sana kuliko hekima ya wanadamu. Jamani, amina watu wa Bwana. Ukiamini jambo, watu wanaweza kukuona ni mjinga kwa wakati huo, lakini baadaye wataelewa ya kwamba umeamini nini. Kwa hiyo unaona, imani lazima iwe na neno la Mungu. Na kwa sababu Yesu alikuwa mwalimu, walimu walioko hapa watakubaliana na mimi ya kwamba walimu wanafundisha kwa namna mbili. Moja, wanafundisha kwa nadharia, theory. Mtasoma theory, nadharia, nadharia, nadharia. Kwa wale waliobahatika kusoma chemistry, utaambiwa ukichanganya substance hii na hii unapata hii. Ukichanganya substance hii na hii inatokea rangi hii, kwa maneno. Alafu baadaye unafaulu kabisa. Kuna siku yenyewe unaenda laboratory sasa kufanya practical, ndio utaelewa. Utaona watu wengine wameshika ile test tube wanatetemeka. Jeshini tulipofika tulifundishwa bunduki kwanza darasani, hata hatujaishika, tulikuwa tunashika magongo kwanza. Mkifika nyinyi raia upewi bunduki, unachonga gongo ndio linakuwa bunduki yako. Darasani unafundishwa, unajua bunduki ina hiki na safety pin, ukifanya hivi risasi unaweka hivi. Sasa finally siku ya range nilikaa na mdada mmoja na ile LMG, mwenzangu anatetemeka. Alipopiga pap, nikaona mtutu unaelekea kwangu. Nikasema uniui ngo, mimi kuniua kirahisi hivi, naangalia hivi siwezi. Nilichomoka. Wewe unaenda wapi? Nikamwambia hafi mtu hapa. Nakwambia limemshinda. Darasani alipata A akafaulu, lakini kufika kwenye range ilipotoka tu ikaanza kutoka mfulu tu tu tu, namwambia toa kidole hicho, haelewi. Naona linakuja tu tu, nikasema eh. Wanafunzi hawa walifundishwa habari ya imani na neno la Mungu. Mahali fulani Yesu anawaambia hivi ya kwamba mtu mmoja alienda kusambaza mbegu, nyingine zikadondoka barabarani, nyingine zikadondoka kwenye mwamba, nyingine zikadondoka kwenye udongo mzuri. Na baadaye anazungumza habari ya punje ya haradali. Wanafunzi mmeelewa? Wakasema tumeelewa. Mmeelewa juu ya umuhimu wa imani? Tumeelewa. Sasa twende kwenye practical. Ndio maana mstari wa 35 anawaambiaje? Siku ile, siku gani hiyo? Siku hiyo alipokuwa anawafundisha pale baharini, alipomaliza kulipokuwa jioni, akawaambia wakati wa nadharia umeisha na tuvuke mpaka ng'ambo. Yesu alikuwa anaelewa nini kitatokea. Walipokuwa baharini, ghafla upepo ukatokea. Nisikilize wale ambao walipata A, unajua hakuna urahisi kama kuhubiri imani. Hakuna rahisi kama kuongea imani. Lakini my friend, imani ni mapambano. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Yaani pale unaenda hospitali, daktari anasema hivi, ugonjwa huu huwezi kupona. Na wakati huo huo pastor anakuambia hivi, unapona katika jina la Yesu. Hivi wewe unaelewa kuna baadhi ya walokole wanakwamaga mpaka wanaenda kwa waganga? Sio hapa, hapa hamna hapa. Mahali kwingine huko. Yaani imani imesheki, imetikisika. Sasa ndugu zake, unajua tunakuwaga na ndugu uliookoka, labda uko peke yako kwenye ukoo. Halafu ndugu wengine wote hawajafanya nini? Wanakuambia wewe, madaktari, ugonjwa huu sio wa hospitali, kanisani umeombewa. Kumbe ndugu yangu ni punje ya haradali, kuna siku utapona. Nasema kuna siku utapona. Nasema kuna siku utapona. Jamani, amina watu wa Bwana. Si mnaelewa mimi nilipata ajali ya goti. Si mliona nilikuja na magongo hapa? Madaktari ananiambia hivi, usije ukathubutu kutembea bila gongo kamwe.
Ya, daktari mmoja Muhindi anasema nitakuagizia India, kuna fimbo moja nzuri inafanana na uaskofu. Nikamwambia kwenda zako. Yaani mimi aniagizishie fimbo inayofanana na nini? Sasa ndio imani ni vita. Mimi nikakataa. Sikukataa bila nidhamu, kwa sababu madaktari wanatusaidia, wanaeleza ukweli. Nikamwambia sawa, nikipata hela nitaiagizishia, niache kwanza. Sasa nilikuwa nakaa, kuna siku naamini kama nimepona, ngoja nijaribu kupanda ngazi, unasikia ndi, unasikia fimbo. It's a fight my friend. Lakini mpaka sasa ashukuriwe Bwana. Jamani, amina watu wa Bwana. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ile punje ya haradali ikaota, ikaota. Nilikuwa nasikia maumivu, nasema ni sawa, lakini nimenalo neno, kwa kupigwa kwake tumepona. Yes. Jamani, amina watu wa Bwana. Akamwambia hivi, swala la imani sio darasani tu, twendeni. Ghafla upepo ukatokea, dhoruba ikapiga chombo. Sikiliza walichotoka nacho, wamekurumbuka mpaka kwa Yesu. Mwalimu, yani wewe hujali, tunaangamia. Hawakwenda kumwambia mwalimu, ni kweli upepo umetokea, lakini tunakumbuka neno uliotufundisha, tutavuka tukiwa na wewe, tutavuka salama. Hapana, walienda walisema hivi, wewe hujali, Mungu umeniacha, mbona wenzangu wote wanaolewa bado mimi umeniacha, mbona watu wanapata kazi bado mimi. Na tunajuaga kutengeneza roho, wanakujaga ofisini watu wanasema, mchungaji, mimi nimekuja uniombee. Nikuombee nini? Nina roho ya kukataliwa. Sasa mimi najiulizaga, roho ya kukataliwa wapi imeandikwa? Na wengine wanakuja na Kiingereza kabisa, na ikija Kiingereza inakuwa na uzito, wanasema nafikiri nina spirit of rejection. Ukimuuliza kwa nini, anasema nimepeleka barua pale sijapata jibu, nimepeleka pale nikaambiwa tutakujibu, nikapeleka pale. Hebu mimi nikuulizeni, kwani ni wewe tu peke yako umepeleka pale na pale na pale na ukujibiwa? Wangapi hapo wamepeleka pale na pale na pale wakaambiwa tutakujibu, tutakujibu, tutakujibu? Nione mikono yao. Si ni wengi tu. Lakini kuna siku kuna moja ilitokezea, si ndio jamani? Tutakujibu, tutakujibu, tutakujibu. Kuna siku moja ukasikia call, hello, ulileta barua application hapa, hata umesahau kabisa, unaambiwa haya njoo. Sio kwamba ni spirit rejection, hapana. Mahotelia mpo wengi. Hoteli hazikui kwa kasi sawa sawa na wanafunzi wanaosoma mambo ya hoteli. Ndio maana wengine msomege mambo mengine. Vijana someni kuchomelea, nendeni kajifunzeni kuranda. Sio wote tutaajiriwa hotelini my friend. Watakaopata hoteli jina la Bwana libarikiwe. Wengine tutaranda, wengine tutauza karanga, lakini kuna siku moja wote tutatoka. Tutatoka. Aya, ya, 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 ya. Kwa sababu listen to me, ukikemea pepo ambayo haipo, haitoki kwa sababu haipo. Hakuna roho ya kukataliwa, yani mambo ya kawaida. Ukienda kwa wenyewe wapiga dili, ndio sasa wanakupiga. Yaani wewe una tatizo, wanakuongezea nini? Wanakuambia ni kweli ninaiona ni kubwa sana na imetoka mbali. Hata mama yako mdogo aliwahi kuachwa. Kwani kuachwa anaachwa wangapi? Hata mamangu mdogo mimi aliachwa. So what? Uaguzi. Wewe una shida, halafu mtu anakuambia tena ngoja leti tuvunje laana shida nini, unatoa tena nini? Pesa. Hapana my friend. Yesu Alikataliwa ili wewe upokelewe, alidharauliwa ili wewe uheshimiwe, alipuuzwa ili wewe uinuliwe. Amesema hivi, mtu akiniinua na nilipo mimi na yeye atakuwepo, na Baba atamheshimu. Wewe ni mheshimiwa. Muamini. Baba jirani yako, mimi ni mheshimiwa my friend. Mungu amekuheshimu sana. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Matatizo yanayotokea sio wewe peke yako. Watu wanakuja kazi sasa, mchungaji, mimi nafikiri kwenye familia yangu wamenitupia laana. Umeokoka unatupiwa laana, unajua ni uchawi eh? Maana yake unasema hivi nimerogwa. Sasa unarogwaje mpendwa? Eh? Matatizo mengine yanayotokea ni matatizo ya kawaida. Wanafunzi wa vyuo vikuu wanamaliza wengi sasa hivi my friend. Watu wanao zamani ulikuwa ukimaliza chuo kikuu na uhakika wa kazi. Sasa hivi UDOM inatema, UDSM inatema, Santi nini Mary, Santi nini? Eh? Zanzibar University inatema, State sijui nini inatema. Hapa tu Zanzibar wenyewe kuna vyuo vikuu si kama sio vitano hapa. Dar es Salaam, nenda Morogoro pale kuna mavyuo kibao, nenda Dodoma, mama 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 mama. Zamani ukisema mtoto wangu yuko chuo kikuu, watu wanastuka. Umeona siku zote wanastuka? Mimi nakuulizeni, watu wanastuka? Yaani ukisema mwanangu yuko chuo kikuu, hamna anastuka sana. Ni kawaida hiyo. Yaani ukisema sasa hivi angalau ameanza kuchukua masters ndio anaanza kufanya watu kufanya nini? Kidogo ku nini? Umesema nini? Masters chuo kikuu. Yeah. Unajua hii michezo hii ya kuigiza mingine ina mafundisho. Kuna dogo mmoja kule kwenye East anaigizaga amevaa kofia ya chuo kikuu hivi. Anapita ile cheti lake, amemkuta jamaa ana bodaboda, anamwambia, "Wewe bodaboda, nipeleke." Anaweza kupeleka wapi? Nipeleke kule chuoni namalizia mtihani. Bodaboda anamwambia, "Unasomea nini?" Anamwambia science, alafu jamaa anamtajia mpaka hiyo kozi. Anamwambia, "Na wewe umesoma hiyo?" Anasema, "Eh." Sasa mbona unaendesha bodaboda? Mnatukatisha tamaa. Mnamsikiaga yule? Fundisho lile fundisho. Sisemi msisome. Soma. Lakini si kwamba ukimaliza tu leo unaajiriwa kesho. No, that's not true. Lakini ukiwa na Bwana kuna siku utatoka. Jamani, amina watu wa Bwana. Mpigie Mungu wetu makofi makubwa sana. Mpigie Mungu wetu makofi. Akawaambia twende kwenye jamaa wakashindwa. Yesu, sikiliza alichowaambia. Anawaambia, mbona mmekuwa waoga? Mstari wa 40. Mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Kuna maneno tunasomaga kwa haraka tunayapuuza. Hilo neno bado lina maana, unaona eh? Hamna imani bado. Hata baada ya kuwafundisha kuhusu imani bado mnaogopa, hamna imani bado. Na Yesu alivyo mwema, kuna watu unawaomba msaada anakusimanga halafu hata akusaidii. Si bora akusimanga halafu afanye nini? Au akusaidie kwanza halafu akufanye nini? Kweli kabisa. Yaani kama nina shida nipe halafu kunisimanga poa tu, haina shida sana. Nitaumia kidogo. Lakini mtu ana shida unamsimanga, wewe nani alikuleta mjini? Wewe niko East Nairobi kwa temu ya kwanza, sina nauli ya kurudi. Nimekaa hivi darasani gorofani, ninaona gari TZ. Sitaki nimtaje huyo mtu mkubwa tu. Nikasema haleluya, Bwana amejibu. Sina nauli ya kurudi Dar es Salaam. Nikamwendea, Bwana asifiwe, mtu wa Bwana, nini na shikamoo nyingi. Unajua ukiwa na shida unaweza kujikuta unamwamkia mdogo. Shida haina adabu. Shikamoo, shikamoo, shikamoo. Akasema nini? Ananijua kabisa. Uko huku. Nikamwambia hongera. Nikamwambia ndugu yangu, unaenda Tanzania? Unasema narudi Dar es Salaam. Nikamwambia hivi, ninaomba unisaidie lifti.
Hata huku nyuma huku kwenye mtakami kwenye buti. Akasema hivi, akaanza kuniuliza maswali mazito sana. Akasema wewe ulikujaje huku? Nikasema nilikuwa na nauli tu ya kuja. Akasema sasa ulipokuja tu na nauli ya kuja ulikusudia nini? Nikasema nilikuwa namwamini Bwana. Akasema sasa mimi ndio Bwana. Akasema he. Nikawa navumilia, nasema mwacha nisimange, sitanisaidia. Nikifika Dar es Salaam na mimi ndo namwambia acha maneno, acha kiburi wewe. Nikajua nikishafika Dar es Salaam na mimi ndo namgeukia. Pale nikawa mpole. Lakini mimi niliumia sana. Mimi ndio Mungu. Si ulikuwa una imani katika nini? Kwa hiyo imani yako haijatenda kazi. Hi. Nikasema Mungu wangu wewe. Lakini nimevumilia na subiri ananiambia kaya kachukua mabegi ingiza huko. Nikasema hata kama utingo nitakuwa utingo tu leo hapa. Unajua baada ya kulisimanga akanambia? Mimi bwana nimekuja na mke wangu, na mimi nikiwa na mke wangu wasi. Nikamwambia ah, kweli kama umekuja na mama kweli mpendwa. Juju juju huyo huyo. Kanisimanga. Sasa masimango yote ya nini yale? Sangeniacha tu. Sasa nasema na nani kishaondoka, yani maasira imekuja, gari imeshafanya nini? Yesu hakuwasimanga, by the way. Aliwakumbusha kile alichowafundisha. Akasema hivi, mbona mnaogopa? Na niliwafundisha ya adui mkubwa wa imani ni hofu, bado tu hamna imani. Huo ni mstari wa 40, lakini mstari wa 39 aliwasaidia kwanza. Akainuka mwanaume akapanda juu, akauambia upepo nyamaza. Jamani, mtu akikupa ugali ukashiba alafu akaanza kukwambia sasa ndugu yangu unafanya kazi wapi? Si angalau unaweza una nguvu ya kuongea unaye. Akawafungua kwanza and then akawaambia, kumbuka tulikaa darasani. Ni rahisi sana kuzungumza imani, ni vigumu sana kupractice imani. Naomba ukumbuke neno hili. Imani ni vita kati ya jambo, yani unapitia kwenye hali ngumu afu neno linasema unapona, na wewe unaona unataka sasa ung'ang'ane uamini hilo neno. Yaani unaona kabisa bahari ilikuwa inavuma, maji yanazama yanaingia kwenye boti, wanapakua wanaingia kwenye boti, lakini kule waliambiwa hivi, mkiwa na Yesu msiwe na wasiwasi. Ndio maana tukasoma kwenye andiko letu la msingi, ikatokea dhoruba, upepo, mawimbi akapiga chombo. Mimi sijui naongea na nani, inawezekana chombo chako kinapigwa dhoruba na mawimbi, na unasikia kana kwamba utapoteza kazi, unasikia kana kwamba ndoa inaweza ikavunjika, unasikia kana kwamba huo ugonjwa hutapona. Na yeye mwenyewe alikuwako katika shetri, hakuwa mbali, amelala juu ya mto. Wakamwamsha. Mstari 39, akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Nisikilize mambo matatu ya msingi, andika. Jambo la kwanza, kutokewa na mawimbi katika maisha haina maana ya kwamba huna Yesu. No. Hivi unaelewa ya kwamba haya matukio haya yalikuwa mawili? Listen to me, naomba unisikize vizuri eneo linapomaliza. Tukio moja lilitokea kama linafanana na hilo kwenye Mathayo 14. Yesu akawalisha wanafunzi 5,000, halafu mstari wa 22 Biblia inasema akawalazimisha wanafunzi wake kuvuka ng'ambo, lakini yeye mwenyewe hakuweko kwenye bahari. Walipofika katikati ya bahari, upepo wa mbisho ukatokea. Upepo ambao unavuma kinyume na wewe, unajaribu kusukuma mambo hayaendi, na Yesu hayupo. Biblia inasema hivi, Yesu akawatokea akitembea juu ya uso wa maji. Ni kama kuwaambia hivi, hata wakati ule ambapo unafikiria kana kwamba Mungu yuko mbali sana, hayuko mbali. Yeye ni Imanueli, Mungu katikati yetu, yuko karibu na wewe sana. Jamani, amina. Unajua hata tunapoomba ni ule ubinadamu tu.
Tunapigaga kelele kana kwamba yuko mbali sana. Baba, ninaomba sikia, Mungu onekana. Ni ubinadamu na urithi tuliourithi kutoka Pentekoste. Lakini sikiliza, Mungu anasema hivi, kabla hujaomba nalielewa. Aya, ya, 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 ya. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Yaani hata bubu asiyejua kuongea akinyamaza, akiwaza ndani yake, Bwana naomba unisaidie, Mungu anasikia. Hayuko mbali my friend, yuko karibu kuliko unavyofikiria. Nisikilizeni watu wa Mungu, Mungu sio nguvu ya umeme kwamba kuna wakati inakatika, kuna wakati inarejea. Hapana. Mungu, siku ulipomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, moja ya ahadi ambayo alisema, na Mungu asemi uongo, alisema ya kwamba sitakuacha kamwe wala sitakutupa nje. I will never leave you nor forsake you. Sitakuacha wala kukukimbia. Ni ule ubinadamu tu, kuna wakati tunaonaga kana kwamba Mungu yuko mbali na sisi, lakini yuko karibu sana. Nasema yuko karibu sana. Jamani, amina watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Yuko karibu na wewe. Lakini unaona safari hii yuko ndani ya boti, humo humo ndani, na dhoruba inatokea. Ni kama kuwaambia hivi, kuwa na Yesu hakumaanishi hutapitia kwenye dhoruba. In fact, hii ni injili ngumu sana. Kuna baadhi ya dhoruba Mungu anaziachilia. Aliyeanzisha hii safari ya kuvuka bahari alikuwa nani jamani? Yesu. Alijua kuna dhoruba itatokea? Hakujua? Alijua. Lakini aliwaambia tuendeni kwenye practical. Ndio maana walipomuona Yesu amesimama, ametuliza dhoruba, mstari wa 41 wakasema, who is this Jesus? Hivi huyu Yesu ni nani? Hata upepo unamtii. Hilo ni swali ambalo dunia inajiuliza, hivi Yesu ni nani? Ni nabii? Ni mwanadamu aliyekuwa mstaarabu sana? Au ni mtu aliyekuwa mwema sana? Au alikuwa ni Mungu? Au alikuwa Mungu na mwanadamu? Inawezekanaje mtu akawa Mungu na akawa mwanadamu? Hiyo ni siri kubwa sana. Huyu Yesu ni mwana wa Mungu. Huyu Yesu ni Imanueli. Huyu Yesu ni zaidi ya manabii. Yeye alitoka kwa Mungu. Jamani, amina watu wa Bwana. Yeye anaweza. Anaweza. Hakuna lisilowezekana. Hakuna dhoruba ambayo huwezi kuisimamisha. Lakini jambo la pili, paza sauti yako kwake, lakini katika imani. Hawa walienda kuomba, lakini si katika imani. Walikwenda, tunasema kwa Kiingereza, they prayed out of fear. Yani waliomba kwa hofu. Hatupaswi kuomba kwa hofu, tunapaswa kuomba kwa kuamini. Yani isitokee Kaganga unataka kwenda kuhubiri Tanga, unasema sasa Tanga, Hey, ngoja nifunge na kuomba. Yaani unafunga na kuomba kwa sababu unaogopa nini? Tanga, badala ya kufunga na kuomba kwa sababu unamwamini Mungu. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Mungu wako ni Mungu ambaye anapiga kila mahali. Yaani Tanga watu mapepo yanapigwa, Sumbawanga yanapigwa, Tabora yanapigwa, Zanzibar yanapigwa. Mungu wako ni Mungu mwenye nguvu na uweza ambao hauna mipaka. Unachotakiwa ni kuhakikisha tu Yesu yuko kwenye boti. Ngoja nimalize kwa ushuhuda wa vijana wawili wametoka zao Kigoma. Sasa wamekuja Zanzibar hapa, hawana hata pa kufikia. Hawa watu ni wajasiri sana. Wametoka Kigoma, wanasema tunaenda kutafuta maisha Zanzibar. Hawana pa kufikia, hawamjui mtu. Wametafuta tafuta nauli zao, wamechomoka nao. Wakafika hapa bandarini pale wakapokelewa. Sasa wanauliza, nyinyi mnaenda wapi? Wanasema sisi tumekuja kutafuta kazi. He, mnafikia wapi? Hatuna pa kufikia. Sasa mzee mmoja akasikia pale bandarini, alikuwa na nyumba yake ameijenga nzuri Sana. Akaita jamaa wakaizindika. Alipoingia kuishi kukaa mle, baba alikuwa anapigwa na watu wasiojulikana, mama anapigwa makofi tangu asubuhi mpaka nini, akakimbia ile nyumba. Alipowakuta hawa vijana wawili wanatafuta kazi, wanatafuta mahali pa kuishi, akawaambia njooni, mimi nitawapeleka na nyumba, mimi mtakaa. Akili yake anasema nimeshapata kafara hizi ngapi? Mbili. Kumbe tu vijana tule ni tu vibarua tu, lakini tuna Yesu, tumeokoka. Jamani, amina watu wa Bwana. Kwa hiyo tule tu vijana tulipoingia mle wakapata nyumba na kazi ya kulima bustani kwa huyo jamaa. Mzee amekaa siku ya tatu akaja akamwambia, "Hey, nyie vijana vipi, mko salama humo?" Vijana anasema, mzee tuko salama, hali ya hewa humu mzuri, upepo ni mzuri, hajatokea lolote. Hamjasikia kukulu kukulu? Wakasema hamna hata panya humu mzee. Mzee karudi kama mke, wale madogo wachawi wale. Lakini ngoja tusubiri, labda yanawasubiri wanawafanyia timing. Baada ya wiki akarudi, vijana vipi? Wakasema yani tuko salama mzee, hali ni nzuri. Mzee akapiga hesabu akasema hawa washayafukuza yale nini? Akamwambia jamani, nataka nyumba yangu. Vijana kama mzee, basi tupe angalau wiki moja au mbili tutafute mahali pengine. Wakaondoka, mzee akarudi na familia yake, kipigo kikawa mara mbili. Pigwa sana. Unajua kupigwa na mtu asiyeonekana, yaani ukipigwa na mtu unayeonekana si hata jiwe unaokota. Unapigwa na mtu afanye nini? Unajihami. Mimi pale na tujukuu tuwili, kale kadume kakorofi kana mpigaga yule binti hivi, yani siku moja nikakaona si kamesema enough is enough, kalichomoka, nikamwona yule mwanaume amekimbia, kakachomoka kakamshika na meno. Yaani mpaka leo heshima imeingia mjini pale, wanaheshimiana. Sasa kupigwa na mtu usiyemuona, yaani unalala unasikia lup. Sasa hafu wewe mwanaume unapigwa na mke wako naye anafanya nini? Ndio hapo mtihani sasa. Sasa baba hata akiingia nyoka, si ndio unatakiwa wewe baba unasema tokeni wote, nishughulike na huyu nini? Sasa wewe unapigwa na mama anapigwa, watoto wanapigwa. Mimi nilikutana nao madogo wa AGT. Niliposikia hiyo story nikakaa nao. Maana yake ilibidi yule mzee arudi awaambiaje? Akawaambia vijana, rudini mkakae, mtalipa na kodi kidogo. Yaani majamaa yamekaa kwenye nyumba ya thamani sana kwa sababu yana Yesu. Sasa nisikilize, nikawauliza hivi ninyi mlijua humu kuna majini? Wakasema wala baba, tunajua wapi sisi? Nikawauliza mlifunga na kuomba mlipoingia humu? Wakasema sisi kufunga na kuomba ni maisha yetu ya kawaida, hatufungagi kwa sababu tunaogopa, tunafunga kwa sababu tunataka Yaani mimi niliangalia nikasema madogo yanajiamini. Majitu ya Kigoma bwana ni mabishi mpaka yanambishia. Inapenda utata wa namna hiyo. Yaani akanambia hivi, sisi mzee, sisi hatufungi na kuomba kwa sababu tunaogopa. Tunafunga na kuomba, tunaongea na Baba. Kwa hiyo kama yalikuwemo yatajua yenyewe. Sisi tukiingia lazima yatokee dirishani kwa sababu. Ulishawahi kuona mchungaji anawapa sadaka washirika? Mara chache sana mimi niliwapa sadaka. Kapiga na 50-50, nikasema tukiwa na makomando kama haya, tukiwa na makomando kama haya, badala ya kuhama nyumba wachawi wanatakiwa wahame. Sio unakuja hapa, Bwana asifiwe, nimehama Jang'ombe, nimehamia Mambo Sasa, kule wachawi Jang'ombe we. Nani amekwambia Mambo Sasa hakuna wachawi? Ukileta ushuhuda hapa unatengwa siku hiyo hiyo hapa. Nyamaza nao kabisa, kaa nao mwenyewe ushuhuda. Unajua ndio maana shuhuda tulizizuiaga hapa. Mmoja alisimama anasema, jamani jamani jamani, shetani ana nguvu. Hebu nyamaza hapo, situambie maneno haya. Jamani, amen.
Wangapi wanapita kwenye mawimbi mazito? Nione mikono. Njoo, nataka niwaombee leo. Wale ambao wanapita kwenye mawimbi, mambo hayaendi. Mungu alisema na mimi. Huu ujumbe niliwahi kuhubiri na nimestruggle sana. Lakini Mungu alisema kuna watu, binti, Mungu atakufungua. Sogea nyuma kidogo. Oh, hallelujah. Praise team.